Habari wapendwa, jamaa, ndugu na rafiki, dada na kaka katika Kristo. Tunawakaribisha katika shule ya Sabato, tukiwa na imani na furaha kwamba mtabarikiwa na kipindi chetu cha leo. Mimi mwenyekiti wako ni mimi Joseph Erasto, na tutakuwa na ndugu na jamaa na rafiki zetu hapa. Tutakuwa na Pastor Paul Tura ambaye atatuletea somo. Tupo hapa na Kadibuye rafiki yetu ambaye nafikiri mnamfahamu kwa kipindi kirefu tumekuwa naye akiwa pamoja nanyi katika masomo yetu ya kila siku ya jioni ya kanisa la saa 11. Pia tuna mgeni pale. Mgeni ajitambulishe bana. Mgeni, tuambie hapo jina lako hapo.
Kwa majina naitwa Veronica Francis.
Naam, Veronica Francis, mmemsikia. Tutakuwa naye pia leo katika shule ya Sabato. Karibuni sana hapo ulipo, tunakukaribisha uwe pamoja nasi kuanzia tunapoanza somo mpaka pale tutakapomaliza. Leo masomo yetu yatabezi katika unabii. Lakini kabla ya kuendelea na somo, tunawakaribisha tuimbe wimbo mmoja kisha tupate ombi. Tuimbe nyimbo mbili kisha tupate ombi, then tutakuwa tunaendelea na shule yetu ya Sabato. Mgeni, tuchagulie wimbo. Wimbo namba ngapi?
83.
Naam, 83. Hapa bana, naona visauti vyote vizito. Hebu tupatie twini hapa.
Ewe skuli ya Sabato.
Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana, moyo wangu walivuta, nije kwako leo. Sabato, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, Sabato ya Yesu ni nzuri sana, moyo wangu walivuta, nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu, hapa una raha, ndipo nimo napo Yesu, nije kwako leo. Sabato, Sabato ya Bwana ni nzuri sana, Sabato ya Yesu ni nzuri sana, moyo wangu walivuta, nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ya Bwana ni nzuri sana, Sabato ya Yesu ni nzuri sana, moyo wangu walivuta, nije kwako leo.
Naam, wimbo.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana.
Namba ngapi? Naam, namba 84.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha kweli, mwanga wake ung'aza urembo wa Yesu. Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha. Itakase kweli ukamsifu leo, yeye aliyesema mimi ndiye njia, nasi tukimfuata Mkombozi hapa, atatunywesha tele maji ya uzima.
Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wara. Siku ya nderemo tupishe wakati, tukimwimbia Yesu rafiki mpendwa. Mponya wetu leo umwema ajabu, ukae kwetu Bwana moyoni daima. Karibie, karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Naam, karibu tupige magoti na atakayetuletea ombi ni Pastor Paul Tula.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa asubuhi hii njema tunapoanza shule ya Sabato. Hata kama kumekuwa na matatizo, lakini tunaamini kwamba utatupa hekima na Sabato ijayo mambo yataenda vizuri. Tunaomba Bwana ufungue njia ili tukaweze kuhubiri ujumbe huu wa kilio kikuu kwa nguvu na kwa ujasiri. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya na kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi ndugu watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika Sabato ya leo kama vile ambavyo tumekwisha kuwakaribisha. Amani ya Bwana, baraka zake na pendo lake, neema itoshayo kuokoa viwe juu yetu. Amina. Leo tutakuwa na kipengele ndoto ya William Miller, na atakayekuwa akituongozea katika kipengele hiki au somo hili atakuwa ni Pastor Paul Tula ambaye amekuwa akituletea masomo karibu siku zote ambazo tumekuwa hapa tukiendelea kujifunza masomo ya kanisa saa 11. Pastor, karibu upate kuendelea na kile ambacho umetuandalia ambacho tuenda tukakipeleka katika mjadala, ndoto ya William Miller. Karibu.
Haya wapendwa, habari ya asubuhi.
Salama.
Njema sana.
Pamoja na kwamba kumekuwa na shida ya mawasiliano, lakini nadhani juma lijalo Mungu akipenda tutapata rauta ambayo ina nguvu kwa ajili ya kupata mtandao vizuri.
Mm.
Kama tumeweza kupigana na umeme, si ndio?
Naam.
Amina.
Umeme kwa kweli umetunyanyasa hapa, maana kila wakati wanatukatia, wanakata, wanakata, wanakata. Hujakaa sawa, wamekata. Ila tumeona tukazime kwenye jua, na kwa sababu vipindi ni vya mchana, jua likiwepo angalau tutaweza kuoperate.
Amina.
Ndoto ya William Miller.
Mm.
Hata siku moja mimi huwa sitegemei kwamba nihubiri. Mi kwanza sijui kuhubiri, mi najua ni kufundisha tu. Halafu iwe shule ya Sabato, sijui iwe mahubiri, mi huwa napenda wana matengenezo ni two way street. Yaani kwamba unasemaje, unatoa komenti au maoni na mimi tunabadilishana. Sio wewe unakuja hapo unasema wewe mzinzi, wewe sijui mwizi, wakati wewe mwenyewe huangalii dhambi zako. Katika ibada ya wana matengenezo, wakati mwingine anasema hebu tukae chini, walipo wawili watatu tunajadiliana haya mambo nayaonaje, mimi naona hivi na hivi na hivi, ndio kujilisha kiroho. Kwa hiyo ndoto ya William Miller, hebu tuianze hapo, nisomee hapo, tutakuwa tunajadiliana, sio kwamba mimi ndio nitakuwa mwongeaji. Hebu nianza kunisomea hapo.
Naam, niliota kuwa Mungu kwa mkono usioonekana aliniletea sanduku limeundwa kwa namna ya ajabu, likiwa na urefu wa karibu inchi 10 na upana inchi 6, lililokuwa limetengenezwa kwa mti wa mpingo na lulu za ajabu zimewekwa ndani yake. Kwenye sanduku kulikuwa na funguo.
Amina. Mm.
Mara moja nilichukua funguo na kulifungua sanduku, ambapo kwa kustaajabu na mshangao nilikuta limejaa kila aina zote na ukubwa wa vitu vyenye thamani, alimasi, vito vya thamani na dhahabu na sarafu za fedha za kila kipimo na thamani, vikiwa vimepangwa vizuri katika sehemu kadhaa ndani ya sanduku, na hivyo vikiwa vimepangwa viliakisi nuru na utukufu ulio sawa tu na jua.
Amina. Mm. Mm. Amina. Mm. Amina.
Endelea kusema, sanduku linawakilisha kweli kuu za Biblia kuhusiana na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambazo zilitolewa kwa ndugu Miller ili kuchapisha kwa ulimwengu.
Amina.
Vito vya thamani, alimasi na kadhalika, vya kila namna na ukubwa, hivyo vilivyopangwa kwa uzuri mahali pao kadha wa kadha katika kasha, vinawakilisha watoto wa Mungu.
Amina.
Malaki 3:17.
Mm.
Kutoka katika makanisa yote na kutoka karibu kila kituo na hali ya maisha, ambao walipokea imani ya majio na walionekana kuchukua msimamo wa ujasiri katika vituo vyao kadhaa katika njia takatifu ya ukweli. Hii inatoka katika James White 1849.
Amina. Amina.
Kwa hiyo mnaona kwamba yani ujumbe huu ulipoletwa mwanzoni kabisa, yani kanisa, unakumbuka ile nani, ile ujumbe wa patakatifu, nakumbuka
Naam.
Mm.
James huyu sijui nani William Miller alirejesha kitu hiki, John Knox ujumbe huu, Calvin, kila mmoja alileta ujumbe maalum.
Calvin. Naam.
Sasa huu ujumbe ndio ulitakiwa sasa, wameupata waanze kufanya nini? Kuupeleka. Sasa sanduku linaletwa, analiweka juu ya nini? Ya meza. Hebu nisomee sasa hapo nini kilichofuatia.
Naam, nilifikiri kuwa haukuwa wajibu wangu kufurahia tukio hilo la ajabu peke yangu.
Huyo ni William Miller sasa, si ndio?
Naam. Ingawa moyo wangu ulijawa na furaha kupita kiasi kwa mng'ao, uzuri na thamani ya vitu vilivyokuwa ndani yake, vilivyokuwa ndani.
Mm. Amina.
Kwa hiyo nililiweka katikati ya meza chumbani mwangu na kuwaita wale wote waliotamani waje kuona utukufu na mng'ao ambao haujapata kuonekana katika maisha ya mtu yeyote. Early Writings ni ukurasa wa 81 paragrafu ya 3.
Kwa hiyo huyu William Miller akaita watu waje kufanya nini?
Kuona
Kuona.
Haya, nini kilichotokea sasa? Hebu niendelea hapo.
watu walianza kuingia, mwanzoni idadi ndogo, lakini wakaongezeka na kuwa kundi kubwa. Kwa mara ya kwanza walipotazama ndani ya sanduku wangeshangaa na kushangilia kwa furaha. Lakini wale watazamaji walipoongezeka, kila mmoja angeanza kuharibu vitu vya thamani, akiviondoa kutoka kwenye sanduku na kuvisambaza mezani. Early Writings ukurasa 82 paragrafu ya kwanza.
Yaani watu wakaanza kuchukua nini vitu na kusambaza sambaza, si ndio? Na
Naam.
Yes.
kutupa kwenye vumbi na mchanga. Unaelewa maana yake?
Mm.
Zile kweli walizopatiwa Waadventista wa Sabato mwaka 1844.
Mm.
Yaani baadaye ya kuzilinda, leta utatu mtakatifu huko, sijui mwili mtakatifu wa kushangilia, wakaanza kuleta mafundisho ya nini?
Naam.
Ya kigeni. Hebu endelea hapo sasa.
Naam. Nilianza kufikiri kwamba mwenyewe angenidai sanduku na vitu vya thamani tena kutoka mkononi mwangu.
Mwenyewe.
Mm.
Na kama ningeruhusu vitawanywe, kamwe nisingeweza kuvirudisha ndani ya sanduku katika sehemu zake kama ilivyokuwa awali.
Mm.
Na nikahisi kwamba nisingeweza kukabiliana na kuwajibika, kwa maana ingekuwa ni vigumu sana. Ndipo nikaanza kuwasihi watu wasiviguse wala wasivitoe ndani ya sanduku, lakini kadiri nilivyowasihi ndivyo walivyozidi kuvitawanya.
Mm.
Na sasa walionekana kuvitawanya chumbani mote, chini sakafuni na juu ya kila kitu chumbani. Early Writings ukurasa 82 paragraph ya 2.
Msifanye hivyo, msifanye hivyo, lakini wao wanafanya nini?
Wanazidi kutawanya.
Fujo tu, wanaleta mafundisho ya uongo wanaweka humo ndani. Endelea hapo sasa. Nini kilichotokea?
Naam. Baadaye niliona kwamba miongoni mwa vitu vya thamani na sarafu walikuwa wamesambaza idadi kubwa ya vito na sarafu bandia. Oho.
Hata
Nilighadhibishwa sana na tabia yao mbaya na ya ukaidi. Niliwakemea na kuwakaripia kwa hilo. Lakini kadiri nilivyozidi kuwakemea ndivyo walivyozidi kutawanya vito na sarafu bandia miongoni mwa halisi. Early Writings ukurasa 82 paragrafu ya 3. Hapa
yaani anaambia msifanye hivyo, lakini ndio watu wanazidi kufanya nini?
kufanya.
Kutapanya.
Naam.
Haya, endelea hapo.
Naam, anaendelea kusema, kisha nilichukizwa sana moyoni mwangu na kuanza kutumia nguvu za kimwili kuwasukumia nje ya chumba. Lakini nilipokuwa nikimsukuma mmoja nje, watatu zaidi wangeingia na kuingiza uchafu na takataka, mchanga na kila aina ya takataka, mpaka walipofunika kila kitu halisi, almasi na fedha, ambavyo vyote sasa vilifunikwa visionekane tena.
Mm.
Wakalipasua sanduku vipande vipande na kulitawanya katika takataka. Nilidhani kuwa hakuna mtu aliyejali huzuni au hasira yangu. Nilikatishwa tamaa na kuvunjwa moyo kabisa, nikaketi chini na kulia. Early Writings ukurasa 82 paragrafu ya 4.
Unaona, na hiki ndicho kimetokea tangu baada ya Ellen G kufa mpaka 1980, yani fujo zimetokea ndani ya kanisa, uchafuzi wa kila namna, kiasi kwamba watakatifu au wasabato waaminifu walikuwa wanasema sasa mambo haya yamekuwaje?
Mpaka leo.
Endelea na hapo, anasemaje?
Oh, naam, anaendelea kusema, wakati ambapo nilikuwa nikilia na ninalia na kuomboleza hivyo kwa sababu ya hasira yangu kubwa, naam, hasara yangu kubwa na kuwajibishwa, nilimkumbuka Mungu na
Nalia hasara yangu.
Mm.
kumwomba kwa bidii aweze kunitumia msaada. Ellen Writings ukurasa wa 81 paragrafu ya kwanza. Amina.
83 mstari wa kwanza bwana.
Naam, 83 paragrafu ya kwanza.
Naendelea hapo tena, anasemaje?
Mlango ulifunguka ghafla na mtu akaingia chumbani.
Ehe.
Wakati watu wote walipokuwa wameondoka na yeye akiwa na mfagio mkononi mwake, alifungua dirisha na kuanza kufagia uchafu na takataka kutoka chumbani.
Mm.
Ehe.
Ellen Writings ukurasa 83 paragrafu ya pili.
Ndio sasa hivi sasa, si ndio? Anaingia mtu ghafla, si ndio?
Naam.
Mm.
Naanza kufagia na kubrush vile vitu. Endelea hapo.
Nilimpigia kelele na kumwambia aache, kwa maana kulikuwa na vitu vya thamani vilivyotawanyika katika uchafu.
Ehe, msihubiri ujumbe huu, si ndio?
Mm.
Acha, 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 acha. Ndio tunazidi kufukua kuleta. Mwaka 2006 ukisema Utatu Mtakatifu ni upagani, si wanakunyonga.
Naam.
Sasa hivi imeshakuwa okay, huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika.
Amina.
Endelea hapo.
Naam, anaendelea. Nilimpigia kelele na kumwambia aache, kwa maana kulikuwa na vitu vya thamani vilivyotawanyika katika uchafu. Aliniambia kutohofia, kwa maana angevitunza kwa uangalifu.
Ehe.
Ellen Writings ukurasa 83 paragrafu ya 4.
Mungu huwa hashindwi. Naendelea na hizo zingine tena.
Kisha wakati ambapo alikuwa anafagia uchafu na takataka, vito visivyo vya thamani na fedha bandia vyote vilipeperushwa kupitia dirishani kama wingu, na upepo ukavipeperusha mbali.
Mm.
Katika pilika hizo nilifumbua macho yangu kwa kitambo.
Nilifumba.
Nilifumba macho yangu kwa kitambo. Nilipoyafumbua, takataka zote zilikuwa zimeondolewa.
Amina.
Vito vya thamani, alimasi, dhahabu na sarafu za fedha vilikuwa vimetapakaa chumbani pote. Ellen Writing ukurasa wa 83 paragrafu ya 5.
Yaani huyu msafishaji tungesema ni Mungu mwenyewe akaanza kufanya ni kufagia fagia na kupangusa pangusa vile vito vikang'aa kuliko vilivyokuwa.
Vitu. Naam.
Awa.
Awali.
Hebu ngoja niwaulize, hata Ellen G. White hakuelewa uungu kama tunavyoelewa sasa hivi, si ndio jamani?
Mm.
Naam.
Mm.
Hata Ellen G. White hakujua hukumu ya upelelezi vizuri kama tunavyojua.
Ijua.
Hebu niambie, na hii special resurrection, ufufuo maalum, kwamba watu wanapewa miili mipya, alijua haya yote kwa sababu gani? Wanapokezana vijiti. Ellen G. White alipokufa aliingia nani?
Naam.
John Wilfred Johnson ndio mjumbe wa Agano la Milele.
Roni milele.
Sawa?
Naam.
Mm.
Akaandika akafafanua vizuri zaidi. Ametoka huyo, ingawa aliandika nyaraka zake na kupeleka kwa General Conference, lakini General Conference ilifanya nini?
Itupia.
Ilipuuzia. Lakini sisi ujumbe huo, kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, tunauchukua. Maana huo ndio umetuwezesha kuelewa nini maana ya Agano la Milele, makubaliano katika Agano la Milele. Akaja wa mwisho kabisa Loni William Barlow, yeye ameleta uungu, akatumia nukuu za Ellen G. White akavichambua chambua kiasi kwamba kivisoma nasema hii nayo katika theolojia imeongezeka. Hiyo yote maana yake ni kwamba sasa vitu vimesafishwa, kwa hiyo vinang'aa zaidi kuliko.
Vilivyokuwa.
Ehe, endelea hapo bwana.
Naam. Naendelea kusema, kisha akaweka sanduku mezani likiwa kubwa na la kupendeza kuliko lile la kwanza,
Ehe.
Amina.
na akavikusanya kwa mkono wa vile vito vya thamani, alimasi na sarafu kwa kiasi na kuviweka kwenye sanduku na kuhakikisha kuwa hakuna kilichobakia, ingawa alimasi nyingine zilikuwa ndogo kama ncha ya sindano. Oh.
Amina.
Ellen Writing kurasa 83 paragrafu ya 6.
Ehe, naona. Haya, hebu endelea hapo tena.
Kisha akaniambia, njoo uone.
Mm.
Nilitazama ndani ya sanduku, macho yangu yakaingiwa kiwi kwa sababu ya mng'ao mkali wa vile nilivyoona.
Mm.
Viling'aa mara 10 zaidi ya mng'ao wake wa awali. Niliona kwamba vilikuwa vimesuguliwa katika mchanga kwa miguu ya wale waovu waliovitawanya na kuvikanyaga mavumbini. Kuna kitu cha kujifunza. Vilikuwa vimepangwa kwa utaratibu mzuri ndani ya sanduku, kila kimoja katika nafasi yake, bila shida yoyote kwa yule mtu aliyeviweka ndani.
Nilishangilia kwa furaha kuu ambayo iliniamsha.
Naamka sasa usingizini sasa.
Paragrafu ya 83.
Hii ni ndoto ya nani? Ya William Miller. Ngoja niulize swali.
Naam.
Si wote mlikuwa kwenye wote tumepita SDA, si ndio? Hizi kweli ambazo tangu mwezi wa 4 tumeanza kuzifundisha, uliishawahi kuzisikia kwa SDA?
No.
Hapana.
Na ni kweli za milele au ni kitu cha kawaida?
Kweli za milele
Kweli za Mungu.
Yaani Biblia na roho ya unabii iko hapo, lakini watu hawataki kufanya nini? Lakini kuna kweli za milele zitakazokusaidia kujua ukweli ni upi.
Mm.
Sasa mimi ninachotafuta sasa hivi, tusisome tu Danieli na siku zetu kwa miwani ya nini?
ni ambao
Ya Vatikani au miwani ya nani? Ya SDA.
SDA.
Ulisha bado zamani tulikuwa watoto tunacheza kama unaona kama huyo nani? Innocent. Innocent ukianza unavaa nini? Unaenda unatengeneza toi ya nini? Ya miwani, maana huko vijijini ni yale mabingo bingo nakata alafu naweka hapa. Alafu naamua kufumba jicho moja, si ndio?
Ni ambao
Unavaa alafu unaanza kutembea hivi unajiona kweli, eh? Na wengine wanakuangalia, eh? Mnaniona? Sasa nataka tuangalie Danieli na Ufunuo kwa mtazamo wa kilio kikuu. Sijui kama mnanielewa. Mtazamo wa kilio tutajifunza kwa muda gani?
kikuu.
Leo ngoja tufanye utangulizi tu, halafu wiki ijayo tutaanza sura ya kwanza.
Amina.
Eh? Umeme na sijui, ngoja tuangalie tukipata mtandao, lakini nadhani tukipata mtandao tutakuwa tunaenda live. Halafu na ninyi watazamaji wetu tunawakaribisha mtuletee nini? Maswali, tusimame wapi? Haya, hebu niangalie. Anasema kwa nini Danieli na Ufunuo viende pamoja? Eti tunapojifunza kwa nini viende pamoja?
Mm.
Tusome Danieli tu pamoja na Ufunuo. Hebu nisomee hapo bwana.
Danieli iliyoandikwa katika karne ya 6 KK na Ufunuo iliyoandikwa mwishoni mwa karne ya kwanza BK vina baadhi ya maono na ndoto muhimu zaidi kupatikana katika Biblia. Maono yote ni ya kinabii na yana msururu wa matukio yaliyotukia tangu siku vilipoandikwa hadi siku za mwisho.
Ehe, si ndio jamani?
Naam.
Yaani Danieli na Ufunuo vinaenda nini? Hebu niambie, ungekuwa na agano la kale peke yake bila agano jipya, imekamilika haijakamilika?
Pamoja.
Haijakamilika.
Kwa hiyo agano, yani agano la kale linakamilishwa na agano jipya.
Jipya.
Hii ilikuwa ni ahadi, hapa inatimizwa, si ndio?
Utimizaji.
Kile
Amina.
Namina.
kilikuwa ni kivuli, hiki ni kitu halisi.
Hali.
Halisi.
Kwa hiyo na Danieli na Ufunuo sharti ziende sambamba. Endelea kunisomea hapo.
Kuna mambo mengi yanayofanana ambayo yanapatikana katika vitabu hivi viwili.
Ehe.
Kwa hakika, Ufunuo unaeleza na kukamilisha kitabu cha Danieli kwa njia ile ile ambayo Agano Jipya linavyofanya kwa Agano la Kale. Umoja huu wa mawazo kati ya waandishi wawili tofauti kwa zaidi ya miaka 600 ni wa ajabu na unaweza tu kuelezewa na chanzo cha kawaida cha uvuvio, yaani Roho Mtakatifu, yaani akitenda kazi katika akili za watu wawili waliowekwa wakfu kwa Mungu. Je, ni baadhi ya mambo gani yanayofanana kati ya vitabu hivi viwili?
Ehe. Hebu nisomee hapo hiyo nani hiyo nukuu.
Naam, baraka ambayo inatanguliza usomaji wa Ufunuo 1:3 na kuhitimisha usomaji wa Danieli 12:12 inaonesha nia ya kuunganisha maono ya Yohana kwa usahihi na yale ya Danieli. Dohan Daniel Vision of the End, page namba 56.
Ehe. Hicho ni kitabu kimeandikwa na Professor Andrews University. Endelea kusoma hapo, tuende tu.
Naam.
Yaani huu ni utangulizi tu.
Mm.
Juma lijalo ndio tunaanza kuingia nini Danieli mstari kwa mstari. Na hasa tunaleta kwa nini?
Amina.
Kwa mtazamo wa kilio kikuu.
Kilio kikuu.
Na ndio maana wengine wanaopinga matengenezo utakuta si sura ya kwanza aliazimu moyoni mwake kwamba hata inajisi nini, tutakuletea kwamba wewe unayekataa kufuata taratibu za ulaji huwezi kupata mvua za masika.
Masika. Naam.
Endelea kusoma bwana.
Danieli na Yohana walikuwa na uzoefu sawa. Danieli alikuwa mmoja wa mateka wengi kutoka Israeli katika milki ya Babeli.
Ehe.
Yohana alikuwa mmoja wa wafungwa wengi wa Kikristo katika miliki ya wapagani ya Kirumi. Kwa imani yao kwa Mungu, wote wawili waliteswa. Naendelea kusema, Danieli alitupwa katika tundu la simba.
Yohana ndani ya chungu cha mafuta yanayochemka. Wote wawili walitoka wakiwa hai. Wote wawili waliishi hadi umri mkubwa. Wote wawili walikuwa wapenzi wa Mungu. Wote wawili waliwasiliana na malaika Gabrieli. Wote wawili walimwona Yesu siku ya Sabato. Oho. Tazama Danieli 10 na Ufunuo 1. Naam, na
Unataka kusema bwana? Yaani Daniel na Ufunuo vinaenda nini?
sambamba.
Ehe.
Hata wahusika nao wanafanana.
Wote walifika uzeeni, si ndio?
Naam.
Wote walichukuliwa wakiwa vijana. Haya, wote si huyu alipelekwa kisiwa cha Patmos, huyu aliwa kwenye tundu la nini?
Na
Kwa sababu endelea bwana.
tundu la simba. Danieli pamoja na Ufunuo hutaja kipindi kile kile cha wakati cha unabii, siku 1260. Unaweza kuangalia Ufunuo 13 na unaweza kuangalia katika Danieli 7:25. Danieli anahitaja mara mbili katika unabii wa aina mbili na Yohana anahitaja mara tano katika unabii wa aina tatu, kwa ujumla ya nyakati 7. Ni lazima iwe muhimu. Mungu aliwapa wote wawili, Danieli na Yohana, maono yaliyotumia ishara zile zile. Zingatia.
Zingatia,
Mungu aliwapa wote wawili, Danieli na Yohana, maono yaliyotumia ishara zile zile. Angalia kwamba tunapata mifano ya simba, dubu, chui, pembe 10 zinazotumiwa katika Danieli 7:4 hadi 20, Danieli 7:4 hadi 7 na Ufunuo 12:1 na 2. Angalia pia kwamba ukijumlisha idadi ya vichwa na pembe zinazofanana 7 na 10, kuna mabawa mawili ya tai yaliyotumiwa katika Danieli 7:4 na Ufunuo 12:14. Hata wakati alama zile zile hazitumiki, kuna kufanana. Kuna uhusiano wa kuvutia na muhimu sana kati ya vitabu vyote viwili katika utambulisho wao wa mamlaka ya mwisho ya mateso duniani, yaani mpinga Kristo. Pembe ndogo ya Danieli 7 na mnyama wa Ufunuo 13:1 hadi 10 zinafanana, zina sifa zinazofanana kabisa.
Endelea tena.
Ni jambo la lazima sana kiasi kwamba vitabu hivi viwili visomwe pamoja. Inaonekana kwa uhakika wa kwamba kitabu cha Danieli kinafananishwa na kitabu cha Ufunuo kuwa kitabu kidogo kilichofunguliwa. Unaweza kuiangalia katika Ufunuo 10. Danieli alikuwa ameambiwa atie muhuri kitabu chake baada ya kuandikwa mpaka wakati wa mwisho, yani mwaka 1798. Unaweza kuangalia hiyo katika Danieli 12. Yohana aliambiwa hasa asitie muhuri kitabu chake cha Ufunuo, na hakuna kitabu kingine chochote cha Biblia kilichopata kufungwa au kutiwa muhuri. Lakini Yohana aliona kwamba kitabu cha Danieli kingefunguliwa mnamo 1798. Hii ilitokea kihistoria. Watu wa Mungu waliona utimilizo wa unabii wa siku 1260 na wakaanza kujifunza sehemu ya Danieli ambayo ilikuwa bado haijatimizwa, yaani unabii wa siku 2300 wa Danieli 8:13 na 14. Uthibitisho wa kwamba kile kitabu kidogo ni kitabu cha Danieli unaonekana katika ukweli kwamba ni baada tu ya Yohana kula kitabu hiki kidogo kilichofungwa, lakini sasa kilichofunguliwa. Ndipo mifano na taswira zote kutoka katika kitabu cha Danieli hulipuka na kuingia katika kitabu cha Ufunuo. Naam, nyakati hizo hizo. Danieli na Ufunuo ni muhimu kwa watu wa Mungu kufahamu. Unaweza kuangalia katika matukio ya siku za mwisho. Danieli na Ufunuo lazima zichunguzwe pamoja na unabii mwingine wa Agano la Kale na Jipya, na iwe nuru, naam, nuru katika makao yako. Amina. Kwa hili tunahitaji kuomba. Roho Mtakatifu akiangaza juu ya ukurasa mtakatifu atafungua ufahamu wetu ili kupata kujua ukweli ni nini.
Endelea tena na hiyo nukuu.
Hapa sasa ndipo huwa napapenda. Kuna haja ya kujifunza kwa karibu zaidi neno la Mungu. Hasa hasa Danieli na Ufunuo vinapaswa kuangaliwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya kazi yetu. Tunaweza kuwa na machache ya kusema katika baadhi ya mistari kuhusiana na mamlaka ya Kirumi na upapa, yaani Papa wa Vatikani. Lakini tunapaswa kutilia maanani kile manabii na mitume wameandika chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu ametengeneza mambo sana katika utoaji wa unabii na katika matukio yaliyoonyeshwa, hata kufundisha kwamba wakala wa kibinadamu anapaswa kuwekwa mbali na kuonekana.
Kufichwa ndani ya Kristo, na kwamba Bwana Mungu wa mbinguni na sheria yake anapaswa kuinuliwa. Amina. Soma kitabu cha Danieli. Itia hatua kwa hatua. Pitia hatua kwa hatua historia ya falme zilizowakilishwa. Tazama watawala, mabaraza, majeshi yenye nguvu, na uone jinsi Mungu alivyotenda ili kushusha kiburi cha wanadamu na kuweka utukufu wa kibinadamu mavumbini. Naam. Nuru ambayo Daniel alipokea kutoka kwa Mungu ilitolewa hasa hasa kwa siku hizi za mwisho. Maono aliyoyaona kwenye kingo za Ulai na Hidekeli, mito mikubwa ile ya Shinari sasa yanatimia, na matukio yote yaliyotabiriwa yatatimia hivi karibuni. Fikiria hali za taifa la Kiyahudi wakati unabii wa Danieli ulipotolewa. Ngoja tutaona wakati zaidi katika kujifunza Biblia. Hatufahamu neno kama vile tulivyopaswa. Kitabu cha Ufunuo kinaanza kwa kutuamuru tuelewe maagizo yaliyomo. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu. Mungu anatangaza na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati umekaribia, wakati sisi kama watu tunapofahamu kile ambacho kitabu hiki kinamaanisha kwetu, tutaonekana kati yetu uamsho mkuu. Hatufahamu kikamilifu masomo ambayo kinafundisha, licha ya agizo tulilopewa la kukichunguza na kukisoma. Zamani waalimu walitangaza Danieli na Ufunuo kuwa vitabu vilivyotiwa muhuri, na watu wameviacha. Pazia ambalo fumbo lake dhahiri zimewazuia wengi kuliinua. Mkono wa Mungu mwenyewe
Umejiondoa.
umejiondoa kutoka kwa sehemu hizi za neno lake. Jina lenyewe Ufunuo linapingana na taarifa kwamba ni kitabu kilichotiwa muhuri. Ufunuo unamaanisha kwamba jambo la maana limefunuliwa. Kweli za kitabu hiki zinazoelezwa kwa wale wanaoishi katika siku hizi za mwisho. Tumesimama na pazia likiondolewa tena katika mahali patakatifu pa vitu vitakatifu. Hatupaswi kusimama nje, out. Tunapaswa kuingia in, sio kwa mawazo ya kutojali, yasiyo ya heshima, sio kwa hatua za haraka haraka, bali kwa sitaha na hofu ya kimungu. Tunakaribia wakati ambapo unabii wa kitabu cha Ufunuo utatimizwa. Tunazo amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, Ufunuo 12, Ufunuo 14:12, ambayo ni roho ya unabii. Vito vya thamani vinapatikana katika neno la Mungu. Wale wanaotafuta neno hili wanapaswa kuweka akili wazi. Kamwe hawapaswi kuendekeza tamaa za Kamwe hawapaswi kuendekeza tamaa ya chakula mbovu katika kula au kunywa. Wakifanya hivi, ubongo utachanganyikiwa. Hawataweza kustahimili shida ya kuchimba kwa kina ili kujua maana ya mambo hayo yanayohusiana na matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii. Rafiki, hii umeisikia? Sikiliza na hii. Vitabu vya Danieli na Ufunuo vinapofahamika vyema, waumini watakuwa na uzoefu tofauti kabisa wa kidini. Watapewa vionjo hivyo vya malango ya mbinguni yaliyo wazi, kiasi kwamba moyo na akili vitavutiwa na tabia ambayo wote wanapaswa kuikuza ili kutambua baraka ambayo inatakiwa kuwa thawabu ya walio safi moyoni.
Amina.
Bwana atawabariki wote. Amina. Bwana atawabariki wote watakaotafuta kwa unyenyekevu na upole kufahamu yale ambayo yamefunuliwa katika Ufunuo. Kitabu hiki kina mambo mengi sana yenye kutoweza kufa na yenye utukufu mwingi kiasi kwamba wote wanaokisoma na kukichunguza kwa bidii hupokea baraka kwa wale wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Jambo moja bila shaka litaeleweka kutokana na somo la Ufunuo, yaani kwamba uhusiano kati ya Mungu na watu wake uko karibu na umeamriwa. Amina.
Amina.
Testimonies to Ministers, ukurasa 112 hadi 114. Pia waweza kuipata hiyo kwa The Faith I Live By, ukurasa 340.
Na tano.
Naam.
Tuangalie na mbinu za kutafsiri. Naweka Biblia isoma hapo bwana.
Mbinu za kutafsiri.
Hiyo Daniel tutatafsiri namna gani sasa?
Na anasema wakati Biblia iliporejeshwa kwa watu wa Mungu, Mwanzoni mwa matengenezo ya kidini mwaka 1517 baada ya Kristo, kulikuwa karibu mapatano ulimwenguni pote kati ya wanamatengenezo kwamba mpinga Kristo alikuwa Roma ya kipapa. Yaani mwanamke aliyelewa kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Unaweza ukaipata katika Ufunuo 17 mstari wa 6. Hii ni kwa sababu unabii huo ulifasiriwa kihistoria.
Unaona? Sasa hivi je, Wasabato mpinga Kristo wanamuita nani?
Wanatuita sisi ndio wapinga Kristo.
Kwa hiyo naam,
Bwana. Sema bana, mpinga Kristo sasa hivi Wasabato wanaita mpinga Kristo ni nani?
mpinga Kristo kibao kimegeuka, wanaohubiri ukweli ndio wamekuwa wapinga Kristo au makati, na wale wanaohubiri hovyo hovyo.
Yaani hata Wasabato wamejichanganya. Kilicholifanya kanisa la SDA liwepo ni msimamo mkali wa vitu vya thamani vilivyokuwa vimeletwa kwa kanisa.
Naam.
Sawa jamani? Sasa hivi yaani kama ni kwenda mbinguni usitegemee kundi kubwa la watu 200 300 kwamba wote watakubali kwenda mbinguni. Kwa mfano, niambie mateso yakifumuka wangapi wataweza kusimama?
Na ni wachache sana, ni wachache sana.
Wachache. Chache.
Ewa, ulishawahi kulala lock up?
Sijawahi nasikiaga.
Ewe binti hapo ulishawahi kulala lock up? Ulishawahi kulala nje ukahesabu ceiling board zote?
Hakuna aliyewahi kupitia uzoefu huo
Yaani nyinyi hamjalala lock up?
bado.
Ya bado.
Alikuwa mchungaji wangu kila siku akiingia darasani anasema, raha zikizidi mwambie Mungu naomba ulete basi na shida kidogo angalau nijifunze kukutegemea. Sieti? Yeye na uje uombe kwa Mungu naomba chakula kikosekane nilalepo na mimi njaa angalau siku mbili. Nione njaa inaumaje, si ndio? Ulishawahi kuumwa njaa? Yaani sasa hivi mateso yakifumuka hapa katika wana matengenezo 500 utabakizwa wangapi?
Mm.
Wawili.
Jana nilikuwa naangalia hizo klipu za huyo mtu wa kusini huyu Mbarikiwa Mwakipesile, si ndio?
Mm.
Amehukumiwa miaka 3 na siku 14. Nikaona washiriki wake wameamka na sitafungwa na nini, nikasema imefikia saa ya kila mtu kufa lwake. Nasikia jamani,
Mm.
Naam.
hata mke anakutoroka, hata mama anakutoroka. Kuna watu waliwahi, nilishawahi kuwasimulia hii hadithi ya Burundi. Sijawaletea hicho kisa bwana, kwamba siku moja kule Burundi, si hata hapa Tanzania iliwahi kujitokeza kwamba kuna kufanya nini?
Bado.
Kuna kufanya usafi wa mazingira kila mmoja. Sasa polisi wakasema hawa Sabato wanajidai wanaenda kusali, tufanyeje? Kule kule makao makuu wakala njama.
Mm.
Mimi nitakuonyesha msabato wa kweli. Utafanyaje? Wewe si wewe kama na bajeti leta beberu na mapanga mawili. Takupa mbinu ya kukomesha wasabato wa ovyo. Yaani hapo kama ni wasabato 100 tutabakizamo wawili tu.
Mm.
Tutafanyaje sasa? Wewe wana wewe leta beberu. Kwa hiyo pale kwa OCD beberu likatafutwa na mapanga mawili yakanolewa vizuri kweli. Mbinu, twende kwenye kanisa siku ya Sabato. Tukishafika huko, haya kila mmoja, kwa nini mwende kufanya kazi na ni amri ya serikali kwenda kazini? Kasema sisi ni Wasabato, hatuendi kanisani siku ya, hatuendi kufanya kazi za kidunia siku ya Sabato.
Mm.
Sawa, wajinga ninyi. Yaani hamwendi, amri ya rais. Haya, anayesema haendi
Simama.
simama. Wakati huo hao makopolokopolo na masajenti wako wanapiga piga hivi yale mapanga na visu hivi kwacha kwacha kwacha, eh? Tunamchinja sasa hivi. Yaani yule kwa master aliyekaniambisha vizuri hivi akaanza magoti yanatetemeka hivi. Alivyokuwa anatetemeka basi wengine wote mpaka mzee wa kanisa, tutakwenda kufanya kazi. Yaani walipofanya hivyo, yaani kanisa lote na wale waliokuwa wamevalia vizuri wanajishibidua wote wakanyoa, wako tayari kwenda kufanya nini?
Guys.
Fanya kazi.
Kakatokea kazee kamoja ka kikongwe kakatoka huko eti nini?
Tangu ujana wangu kanisa ni nimeliamini, twende mkanichinje.
Mm.
Tunajua mapolisi haya yale ma FFU. Yaani aliposema twende mkanichinje, hakukanyaga chini, wakabeba juu juu.
Mhm.
Huko walipofika wengi wanakataa, sasa mimi nichinje tu. Aliposema mimi nichinje tu, basi kilichokuja kutokea hapa hapa. Akachukua lile panga wakacheza kwenye nini?
Kwenye beberu.
Kwenye ile damu ya beberu. Mmoja akarudi, askari mkali mkali, sasa mnaona mwenzenu kichwa huko miguu huko, tumeshamaliza. Nani yuko mwingine yuko tayari? Kwa vijana tupeni panga, tupeni na majembe. Kakatokea tena kazake, eti nini? Mtatuma twende. Na kenyewe kakabeba. Kufika huko wakarudi na panga lilikuwa limefanya nini?
Jada.
Mnaona? Na huyu tumeshamaliza. Nani mwingine yuko tayari? Anasema aliposema nani mwingine, vijana wote tupeni majembe, yani wote. Baadaye kumaliza basi wakafanya nini? Wakarudisha wale vizee, hawa ndio Wasabato, ninyi wengine wote wasera wasera kazini. Kwa hiyo mimi sijui kama mnanielewa.
Naam.
Hicho ni kisa kilisimuliwa, kimetokea hapo Burundi na watu waliokuja kwangu kwamba ninyi mna uhuru hapo wa kuabudu. Sasa ngoja niwaambieni.
Mm.
Hiyo waliosema mmemfunga miaka 3 na siku 14. Hapo anataka kujua kwamba hawa watu ni wasanii tu au wako serious.
Mm.
Unanielewa?
Naam.
Huyo Mbarikiwa atasimama, wengine wataanza kujikojolea na kujihalishia, tayari watafukuzwa hapo, na hata kama ni usajili wanaweza kumpa usajili kutokana na nini? Msimamo wake. Akiwa na msimamo mkali mpaka mwisho, hatamfanya kitu chochote. Unaona hapa tunapohubiri hapa, jamani, itafika saa ambayo kila mmoja atajaribiwa.
Mm.
Eti binti, utakuwa tayari wakuachishe namna yako mpya? Utakuwa tayari? Kadebuye, utakuwa tayari?
Nipo tayari.
Basi hebu tuendelee tu, nisome hapo.
Mm.
Nimeletea hicho kuonyesha kwamba jamani, kutafsiri usitumie miwani ya nani? Ya Vatikani.
Vatican. Mm.
Eti mnyama ni yule nani? Ile kanisa kubwa lenye mafundisho. Si ulitaje bwana?
Mm.
Hebu endelea hapo bwana.
Naam, anasema kihistoria
Yaani kutafsiri kinini kihistoria, sawa?
naam, ni njia ya kufasiri inayoamini kwamba tangu siku za Yohana kumekuwa na utimilizo kwa kufuatana katika historia ya unabii wa Danieli na Ufunuo.
Hebu.
Ufafanuzi huu unatokana na kanuni za wanahistoria. Kwenye safu ya wafafanuzi wa historia kuna majina mashuhuri ya zamani kama Wycliffe, Martin Luther, John Knox, Newton, John Wesley na kadhalika.
Newton
Tafsiri ya wanahistoria inategemea unabii
uliotimia.
uliotimia katika kuufuata.
Tunakanyaga
Tunakanyaga msingi thabiti wa
wa kweli zilizotimizwa.
kweli zilizotimizwa. Unabii ni historia iliyotabiriwa. Historia ni unabii uliotimia. Hebu turudie hii kidogo. Anasema
Sentensi yenye maana zaidi.
unabii ni historia iliyotabiriwa, lakini historia ni unabii uliotimia.
Ndio timia.
Tukiwa na vitabu vya Danieli na Ufunuo kwa upande mmoja na kitabu cha historia kwa upande mwingine, tunaweza kuthibitisha utimilizo wa mpangilio wa matukio yaliyotabiriwa katika vitabu hivi vya unabii.
Amina.
Sababu kuu kwa nini sasa kuna mkanganyiko mwingi kuhusu vitabu hivi viwili leo? Katika vitabu hivi leo, karibu miaka 50 karibu miaka 500 tangu matengenezo ya kanisa yalipoanza, inatokana na ukweli kwamba kuna
500 500. Kuna shule nyingine.
shule nyingine mbili za ufasiri zinazotumiwa sasa.
Na hizo zilibuniwa na nani? Na Papa wa Vatican, sawa?
Ya kwanza Preterism.
Ni pluralism, sawa?
Shule hii inafasiri juu ya imani kuu kwamba Utimilizo wote wa ufunuo umepita.
Eti umeshapita.
Lakini kuna shule ya pili inaitwa
Na wakati mpinga Kristo siko Vatican. Lakini anakuambia oh, ilishapita tena, wanaanza kumbandika mtu jina tu, huyu alikuwa nani? Eh? Wanatafuta watu kama kina Hitler eti ndiye alikuwa mpinga Kristo.
I say. Ya pili ni futurism.
Ehe, bado hajaja, bado ni baadaye.
Anasema futurism kwamba shule hii inaamini kwamba sura ya 4 au ya 6 hadi ya 22 ya Ufunuo ingali inangoja utimilizo na kwamba juma la 70 la Danieli bado liko mbele.
Ehe, sina na hapo walokole ndio wanaingia hapo wengi, si ndio?
I say hiyo.
Na unyakuo ni miaka 3.5 sijui yani hawa wote majezuiti walienda wakaleta haya mambo. Huyu mmoja akasema nitatoka na hili, mwingine nitatoka na hili, ili kuliondoa joto kali kutoka kwa nani? Kwa Papa.
Kwa Papa.
Okay.
Hebu na wewe.
Anasema njia hizi tofauti za kuona zilitokeaje?
Ehe.
Anasema Joseph Tanner, mwandishi wa Kiprotestanti, anatoa rekodi hii. Mshiko mkubwa sana wa ule msadikisho kwamba upapa ulikuwa mpinga Kristo ulishika akili za watu, kwamba Rumi hatimaye iliona lazima ijilazimishe na kujaribu kwa kuweka mifumo mingine ya ufasili kupinga utambulisho wa upapa pamoja na mpinga Kristo.
Ehe.
Basi kuelekea mwishoni wa karne ya matengenezo ya kanisa, madaktari wawili walioelimika sana walijiwekea kazi
Mhm.
Naam.
hiyo, kila mmoja akijitahidi kwa njia tofauti kutimiza lengo lile lile, yaani kugeuza fikra za watu zisitambue utimilifu wa unabii wa mpinga Kristo katika mfumo wa upapa.
Mhm. Mhm.
Anasema Mjesuit Al Kaiser alijitolea kuleta katika umashuhuri mbinu ya ufasili wa kabla ya Ukristo, na hivyo akajitahidi kuonesha kwamba unabii wa mpinga Kristo ulitimizwa kabla ya mapapa kutawala huko Rumi, na kwa hiyo haungeweza kutumika kwa papa.
Mhm. Kwa hiyo watu mpaka leo sasa hivi kuuliza mpinga Kristo ni nani? Eti mpinga Kristo ni nani bana?
Ni papa mwenyewe.
Papa mwenyewe ndio mpinga Kristo na fundisho lake Utatu Mtakatifu ndio fundisho la mpinga.
La Utatu Mtakatifu. Kiti chake cha enzi.
Lakini mpaka leo wako mpinga Kristo atakuja hivi na hivi.
Mm.
Na watu wanaenda makanisani. Na haya majezuiti yako pale yana wasanifu tu, tumewapata.
Kwa upande mwingine, Mjesuiti Libera alijaribu kuweka kando matumizi ya unabii huu kwa mamlaka ya upapa kwa kuleta mfumo wa imani ya wakati ujao ambayo inadai kwamba unabii huu unarejelea ipasavyo, sio kwa kazi ya upapa, bali ile ya mtu fulani wa baadaye asiye wa kawaida ambaye bado hajaonekana na ataendelea kuwa madarakani kwa miaka 3.5.
Mm.
Hivyo kama Alfred asemavyo, Yesuiti Libera karibu mwaka wa 1580 baada ya Kristo inaweza kuonekana kama mwanzilishi wa mfumo wa baadaye katika nyakati za kisasa. Nadharia hii ilikusudiwa kutupa vumbi machoni pa waasisi waliotambua upapa kama mpinga Kristo. Baadaye ilikubaliwa na kukuzwa zaidi na J.N.
Darby.
Darby aliyeanzisha Plymouth Brethren karibu mwaka 1830, na inasikitisha kusema kwamba leo kundi kubwa la Uprotestanti linaamini hivyo.
Plymouth Brethren. Bado baadaye.
Mm. Naam.
Endelea.
Ni jambo la majuto makubwa kwamba wale wanaoshikilia na kutetea mfumo wa imani ya wakati ujao katika siku hizi, Waprotestanti kama walivyo kwa sehemu kubwa, kwa hiyo wanaingiza Sana.
Wanaigiza
Anasema wanaigiza sana
katika mikono ya Roma.
katika mikono ya Roma na kusaidia kuchunga upapa usigunduliwe
Ndio najua walokole bana.
Na mimi nilikuwa huko.
Wamekaa kitako
kama walivyo wapinga Kristo. Lakini nipenda kuongea kitu kimoja hapa. Hii dhana ya futurism nimeikuta pia katika Waislamu. Nao wana dhana hiyo ya futurism.
Hivi majezuiti wameingia makundi gani?
Na ni makundi yote, nitaka tu kuongea kitu hapa. Wao wanaamini kwamba kuna mtu anaitwa Dajjal ambaye Masihi Dajjal ambaye atazaliwa huko kimiujiza, atakuwa ni mtu ambaye haeleweki na atafanya vitu vya ovyo.
Masihi Dajjal.
Tunaendelea, anasema imesemwa vyema kwamba imani ya wakati ujao inaendelea kuangamiza sifa iliyowekwa na Roho Mtakatifu juu ya upapa. Hasa zaidi jambo hili lapaswa kuchukuliwa wakati ambapo mpinga Kristo wa kipapa anaonekana kuwa anajitahidi sana kupata tena umiliki wake wa zamani kwenye akili za wanadamu. Hiyo ni Daniel and Revelation. Daniel and Revelation unaweza ukaipata hiyo. Mchungaji Joseph Turner B na BA katika kitabu chake ni cha BA ukurasa wa 16 na 17, London, Honda,
Kurasa.
London bwana.
Naam.
London,
London. Hodder and Stoughton.
Hodder and Stoughton mwaka 1898. Anasema mbinu ya kihistoria ya kufasiri ilikuwa ufunguo wa kuelewa unabii wa Biblia ambao ulileta matengenezo na ambayo
Itayakamilisha
itayakamilisha matengenezo. Anasema kusoma kwa uangalifu na kwa maombi kwa Danieli na Ufunuo kwa pamoja hakutamzawadia mwanafunzi tu mafanikio ya mafuriko ya nuru juu ya Biblia nzima.
mafuriko
Danieli na Ufunuo pia zitathibitisha enzi kuu kamili ya Bwana Mungu katika mambo ya watu binafsi na mataifa. Neno la Mungu kwa kweli litakuwa taa ya miguu yako, ya mwanga na mwanga wa njia zako.
na mwanga.
Mwanga wa njia yako. Hiyo katika Zaburi 119 mstari wa 105.
Haya, na wewe endelea na hiyo sehemu sasa.
Naam. Hii inatoka kwenye Fundamentals of Christian Education ukurasa 474, anasema kweli kuu ambazo zimekaa bila kusikilizwa na kutoonekana tangu siku ya Pentekoste zinapaswa kung'aa kutoka kwenye neno la Mungu katika usafi wake wa asili. Kwa wale wanaompenda Mungu kweli, Roho Mtakatifu atafunua kweli ambazo zimefifia kutoka kwenye akili, na pia utafichua kweli ambazo ni mpya kabisa. Wale wanaokula mwili na kunywa damu ya mwana wa Mungu wataleta kutoka katika vitabu vya Danieli na Ufunuo ukweli ambao umevuviwa na Roho Mtakatifu. Wataanza kuwa nguvu za vitendo ambazo haziwezi kukandamizwa. Midomo ya watoto itafunguliwa ili kutangaza. Naam. Midomo ya watoto itafunguliwa ili kutangaza mafumbo ambayo yamefichwa kutoka kwa akili za wanadamu. Bwana amechagua mambo ya kipumbavu ya dunia hii ili awaaibishe wenye hekima, na mambo dhaifu ya dunia awaaibishe wenye nguvu. Fundamentals of Christian Education ukurasa 474.
Haya, ni tuende kwenye matumizi ya roho ya unabii. Unajua wengine wanaleta Danieli na Ufunuo historia, hawataki kuleta humo roho ya unabii.
Amina. Naam.
Hizi tafsiri nitakazo jaribu kuleta na jaribu kusanya kila kona, angalau kila fungu katika Danieli na Ufunuo, kama kuna roho ya unabii tuilete hapo ili kupanua zaidi.
Amina.
Hebu nisomee hapo bana.
Kitabu cha Ufunuo kinaeleza kanisa la siku za mwisho la Mungu kama wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Na hii ndio inatutenganisha na makanisa lolote lile unalojua. Mstari sambamba unaowaelezea kama wale wazishikao amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Ufunuo 12:17. Ushuhuda wa Yesu unatambulishwa kama roho ya unabii katika Ufunuo 19:10.
Amina.
Karama ya unabii imejumuishwa katika karama ambazo Mungu hulijalia kanisa lake kama ilivyotabiriwa katika Yoeli 2 na Waefeso 4. Karama hii ilitolewa kwa mchakato wa marejeo katika maandiko ya Ellen G. White. Ufafanuzi huu unashikilia kwamba maandishi yake yamevuviwa na yanatumiwa kuleta nuru juu ya mistari ya Danieli na Ufunuo.
Mm. Naam.
Yeye mwenyewe alisema juu ya maandishi yake, ninapendekeza kwako msomaji mpendwa, neno la Mungu kama kanuni ya imani na utendaji wako. Kwa neno hilo tunapaswa kuhukumiwa. Mungu katika neno hilo ameahidi kutoa maono katika siku za mwisho, sio kwa kanuni mpya ya imani, bali kwa ajili ya faraja ya watu wake na kuwarekebisha wale wanaokosea kutoka kwa ukweli wa Biblia.
Mm.
Hivyo Mungu alishughulika na Petro alipokuwa karibu kumtuma kuhubiri kwa mataifa. Matendo ya Mitume 10. Unaweza kuipata hii katika Writings ukurasa ni 78.
Haya, tunapomalizia tu, hebu tuangalie kusudi la Danieli ni nini. Hii hapa tunayoangalia ni fairisi.
Mm.
Tunakuja utangulizi, lakini tutakuja Danieli, yani fungu kwa fungu kulingana nini tunavyoangalia sasa hivi. Na ndio utakuta kwamba, hebu ngoja niulize swali. Danieli 2, lile jiwe lililofanywa pasipo kazi ya mikono ya wanadamu na likaiponda ile sanamu ikaanguka, ni nini bwana?
Mm.
Ujio wa Yesu. Ujio wa Yesu mara ya pili.
Mama, ni nini?
Mji wa Yesu.
Na wewe hapo bana ni nini?
Mimi nilikutana na kitu kipya, ni watakatifu 144,000.
Yaani hiyo sanamu inakuja kudondoshwa na watakatifu 144,000.
Oh.
Amina.
Yaani hizi kweli tunazozileta hizi kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani na nini?
Mm.
Baada ya muda, yani baada ya muda itakuwa ni vurugu mechi.
Naam.
Na ndio itakayosababisha Sunday leo ifanye nini?
Itangaze. Amina.
Yaani ile jua ni nini?
Ni watakatifu 144
Ndio wanaiponda nini ile sanamu mpaka ifanye nini?
yangu. Na wanaiponda kwa kuinua kweli zote.
Idondoke. Kweli zote za milele, mjumbe ana ujumbe na anafanana na
Amina. Na ujumbe.
Ila pia ukisoma katika Ufunuo inadhihirisha hilo, kwa sababu si ujio wa Yesu unaofanya Ukatoliki uanguke. Ni kweli zitakapofunuka kwa mataifa, anasema nao watamla nyama baada ya kumjua kwamba ndiye yeye, kumbe tu alitudanganya.
Watamteketeza.
Tena wanamjua kwa sababu wameambiwa na watakatifu.
Naam.
Kwa hiyo ndio wanamwangamiza. Danieli na Ufunuo ni kitu hapo sasa tulikuwa tumeenda wrong.
Kimoja. Amina.
Haya.
Haya.
Kwa hiyo kusudi la Danieli na Ufunuo ni nini?
Mm.
Yaani huu Mungu uone tofauti kabisa na ulivyozoea huu Utatu Mtakatifu.
No.
Mm.
Hii kwamba baragumu ya saba ndio nini ufufuo maalum. Si eti wafu wote wakatoka wapi? Eti binti tuna wanafufukaje wafu? Makaburi yatafunguka, si ndio? Yatafunguka. Haya.
Atapungukia tumboni.
Yatafungukaje sasa? Tuanze. John Husi alichoma moto, si ndio? Alipochoma moto majivu yakatupa kwenye nini?
Majivu mtoni.
Mto Laini.
Kwenye mto.
Mm.
Kaburi itakayofunguka ni ipi? Wala hata hawakwenda na koleo kuchimba. Changamka bwana, siuzo eti kufufuka ni kutoka kaburini, Tunakuja Perpetua alitupa kwenye nini?
Kwenye simba.
Simba. Yule mwanamke alitupa kwenye simba na mtoto wake. Mtoto sio akachukua na simba limoja, mwingine masimba huyu akachukua simba moja akachukua tako, mwingine tako, mwingine kichwa, wakatafuna wakatafuna, wakaenda kufanya nini?
Mm.
Wakaenda kunya huko. Huyu akaenda kunya kule. Haya, kaburi itakalofunguka ni lipi?
La Perpetua.
Ya Perpetua. Maana alikuwa shahidi wa imani.
I say.
Sasa inabidi tujiongeze, sawa?
Mm.
Na kinachotoa ufunuo ni nini? Kitabu cha Danieli na
Na ufunuo. Naam.
ufufuo maalum katika baragumu, sijui baragumu ya saba, sijui nini. Lazima tuvielewe hivi vitu kwa undani.
Mm.
Hebu endelea kusoma hapo.
Naam, kusudi la Danieli na Ufunuo. Kiungo cha mwisho kati ya vitabu vyote viwili vya unabii ni kusudi lake moja.
Mm.
Danieli alieleza hivi: Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amefunga vinywa vya simba wasinidhuru, kwa kuwa mbele zake nilionekana kuwa sina hatia, na pia mbele yako, e mfalme, sikufanya ubaya wowote.
Mm. Naam.
Danieli 6:22. Danieli alionyesha maisha ya utii kwa zile amri 10 na hakuwa na hatia machoni pa Mungu, yani amri 4 za kwanza, na machoni pa mfalme amri 6 za mwisho.
Amina.
Wazo hilo hilo linaelezwa na Yohana Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Naam, kusudi la Mungu katika vitabu vya unabii vya Danieli na Yohana ni kuokoa kila mtu kutoka kwenye dhambi kwa imani katika Yesu Kristo. Huu sio tu uthibitisho wa kiakili kwa kweli, lakini kupokea uzima na nguvu za Mungu. Mungu anataka kila mmoja katika sayari ya dunia atii amri 10 kwa uwezo wa Yesu Kristo kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu. Naam. Jambo moja ni hakika.
Mm.
Yaani kanisa la siku za mwisho la Mungu litashiriki katika utimilifu wa sehemu za mwisho za unabii wa Danieli na Ufunuo.
Naam.
Leo ni siku ya fursa ya kuwa sehemu ya kundi hilo la masalio wa waamini. Ni muhimu tuelewe kwa usahihi unabii wa Danieli na Ufunuo ili kuongoza hatua zetu sawa sawa.
Mm.
Mungu alibariki somo hili tutakalojifunza kwa takribani miezi 6. Ndilo ombi letu.
Yaani
Amina.
Amen.
ile shule ya Sabato nataka tuwe tunachambua kila kitu, yani tukifika Danieli 2,
Afu
Mm.
hebu ngoja. Kwa mfano nimewauliza kwamba lile jiwe lililofanywa pasipo kazi ya nini likaiponda sanamu, hilo jiwe ni nani?
mikono ya mwanadamu.
Wote mnasema wa Sabato hawezi kujiongeza, wanasema huo kila siku wanakalishwa. Huo ni nini?
Ujio wa Yesu
Huo ujio wa Yesu unakujaje bila ni lazima mweko kwanza wapi? Mchapo viboko, mweko jikoni kwenye tanuru ya moto.
jikoni.
Unaona sura ya kwanza matengenezo ya afya, si ndio?
Mm.
Bila matengenezo ya afya kwenye nani kusujudia sanamu mtaweza?
Mm.
Hapana, hawezi kusimama.
Huwezi kukataa.
Kwa hiyo namba moja, matengenezo ya afya ili ubongo wako uwe mwepesi, ndipo
Mm.
Mungu aweze kuutumia.
utaweza kusimama, ndio utaweza kufanya nini? Kusimama kwenye
Jaribu.
ile jaribu ya tanuru ya moto. Si ndio Sunday leo?
Naam.
Ikisha kuja hiyo,
Katacho mateso.
si ndio mateso yenyewe?
Naam.
Uko tayari?
God is here for us.
Eti bwana uko tayari?
Tupo tayari, tunatakiwa tuendelee kujiweka tayari siku baada ya siku.
Tupo tayari.
Wiki tatu zilizopita ningeuliza hivi, Yesu aje leo mngesemaje? Wewe binti ungesemaje? Yesu asubiri kwanza nifunge ndoa Jumatano, alafu njaje baada ya majuma mangapi?
Haya matatu.
Lakini sasa hivi nimeshaoa, huyu binti asubiri kwanza nizae katoto kamoja. Yaani tanuru ya moto,
Itasubiri.
Yaani inabidi, yani lengo la Danieli na Ufunuo ni kujifunza vitu vilivyofichika. Yaani hili mara ngapi? Sikimesha kwenye shule ya Sabato na Wasabato mlipata nini? Mimi nataka nilete vile vitu vilivyofichika tuvijadili hapa, kwamba ile sanamu, ile nani, ile nini, ile jiwe lililofanywa pasipo kazi ya nini?
Amina.
Nini maana ya jiwe?
Mm.
Alafu linaiponda ile sanamu inasambaratika yote.
Mm.
Yaani ufalme wa utatu wote ulioanzia katika Babeli, ukaja kwa Wamedi, ukaja kwa Wajemi, ukaja kwa Warumi, wote unafanya nini? Unasambaratika.
Unasambaratika
Unasimama Mungu wa nani? Wa milele. Unasimama milele. Unaanza na nini? Ufalme wa Mungu uko mioyoni.
mwenu.
Yaani mjumbe ana ujumbe na anafanana na lengo la Injili sio kuhubiri tu, ni watu waongoke wakaishi maisha matakatifu.
Ujumbe.
Hapo ndio tunasema hicho ndicho kilele cha nini? Ndio kutakaswa kwa patakatifu.
Mm.
Nadhani leo tutaishia hapo. Bado hapa ni fahirisi tu, au tungesema dibaji.
Mm.
Tunakuja utangulizi wa Danieli na Ufunuo, alafu tutaanza Danieli 1, Danieli 2, Danieli 3. Leo vyombo vimetuzingua mpaka Ufunuo 20 na ngapi?
Mpaka Ufunuo 22. 22.
Naam.
Tutakuwa tunaenda kila siku, kila siku. Hata nisipokuwepo nitakuwa nasema mjadili hii haya na haya.
Mm. Amina.
Kwa sababu hii Danieli hujapata kuisikia, hii nayo kuletea ni imeandaliwa katika mtazamo wa nini?
Kwa kilio kikuu.
Wa kilio kikuu. Maana hata Wakatoliki tu wanajadili Danieli, Wapentekoste nao wanakaa kujadili Danieli, lakini sio katika mtazamo tunaotumia.
Loud cry. Wa kilio kikuu.
Naam.
Haya, Wasabato ukiendea unasema watakatifu 144,000 is a symbolic number. Ni namba nini?
Wakilishi.
Unasema eti hawa nao wanasema eti Yesu anakuja, si ndio? Lazima ziwe namba halisi na sisi ndio tukazane kwa kati ya 144. Ha bana, tuletee wimbo, ukisha maliza tukisha tuletea wimbo tunafunga shule ya Sabato.
Amina.
Jambo Bwana mwache.
Naam.
Tunaamini kwamba mmebarikiwa, mmepata kitu kipya leo, kitu kizito kinachokomaza akili katika mambo ya kiroho. Kadiri tunavyoendelea, karibu kwa matengenezo ya afya ili uweze kuelewa vile vitu ambavyo ni vizito tunavyokuletea. Maana huko nyuma tumeona katika nukuu mojawapo kwamba wale ambao watakuwa hawajafanya matengenezo ya afya watakuwa ni vigumu kuelewa, vice versa na wale ambao wamefanya matengenezo ya kiafya. Hivyo karibu sana kwa ajili ya matengenezo ya afya. Mwili, ubongo, akili havijengwi kwa mawe na mchanga, vinajengwa kwa vyakula tunavyokula. Mungu anahitaji atumie akili yako, tengeneza akili yako, kula vizuri, kunywa vizuri, vaa vizuri. Karibu tena kwa Sabato inayokuja, na chukua kitabu chako cha nyimbo tuimbe wimbo. Bana, mgeni wetu aliyependeza leo, wimbo namba ngapi?
196.
196. Naam, karibu wimbo namba 196.
Kitambo Bwana yuaja.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu.
Kama
Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito ving'aavyo mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Basi karibu kwa ombi. Tunapopiga magoti kuomba, Pastor Kadebuye atatuletea ombi la kutufungia, na baada ya kufunga kwa ombi tukutane Sabato ijayo. Lakini usisahau kuendelea kufuatilia masomo yetu ya kila siku saa 11 jioni, na hata la leo lipo kwa ajili yako. Karibu sana. Tupige magoti tuombe.
Nasi tuombe. Tunakushukuru Mungu mkuu uliumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa masaa matakatifu, umetupa utulivu, tumejifunza neno lako. Tunaomba utubariki hapa studio. Tunaomba uwabariki wote wanaosikiliza na kutazama wakiwa mbali. Tunaomba uwepo wako uendelee kudhihirika maishani mwetu. Lakini Bwana, sisi ni wakosaji, tunaomba utusamehe dhambi na udhaifu na unyonge wote kama wanadamu ulioonekana kwetu. Tunaomba utuhurumie, utusamehe. Tunaomba uendelee kutuimarisha na kutuandaa kwa ajili ya umilele ulio karibu. Bwana Mungu, tunaomba utusaidie kwa yote hata ambayo tumesahau kuyaomba. Tunaomba uibariki kazi yako isonge mbele kila siku. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.